Naam, rafiki mpendwa, nachukua fursa hii tena kukukaribisha na kukuamkua, kukusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Natumai kwamba huu mzima na Bwana amekuhifadhi na amekupa pumzi ya uhai. Karibu tena katika sehemu ya pili ya somo hili ambalo ni makala ambayo nimekuwa nikizungumzia kuhusu habari za Mungu na jinsi alivyojifunua kwetu, habari za labda niiweke kwenye Kiswahili ama kwenye Kiingereza kwanza, kama The Triune Nature of God, hali ya jinsi Mungu alivyojifunua kwetu katika Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya, Utatu Mtakatifu. Katika makala yaliyopita nilizungumzia kwa mtazamo tu wa kuweza kukaribisha kuhusu imani yetu kama Wakristo, imani ambayo imefundishwa ndani ya Biblia kwamba Mungu ni mmoja, lakini Mungu huyu amejidhihirisha kwetu kwa nafsi ya Baba, nafsi ya Mwana na nafsi ya Roho Mtakatifu, na kwamba hawa si miungu mitatu ila ni Mungu mmoja. Ni jambo ambalo mara nyingi watu wengi wanashinda kulielewa, na kwa sababu hiyo wamelifanyia ukinzani mwingi kabisa, wakisema kwamba ni fundisho la kipagani, ni fundisho ambalo alikufundishwa na mitume. Basi ndiyo maana nikaamua kufanya mfululizo wa masomo haya, na katika sehemu ya pili leo napenda niangazie ushuhuda wa Agano la Kale na Agano Jipya. Kwanza kabisa, jambo la kwanza ambalo ni imani yetu kama Wakristo kuhusiana na habari za Mungu ni kuamini kwamba Mungu ni mmoja. Je, hebu tusome maandiko ya Biblia tukianza kwanza na Agano la Kale, alafu kisha tutizame katika Agano Jipya na jinsi gani Mungu alivyojidhihirisha. Katika wana wa Israeli kuna andiko moja ambalo kila Mwisraeli lazima alifahamu, kama vile Waislamu wanavyo kariri Suratul Ikhlas, ndivyo aya hii ilivyo katika wana wa Israeli. Aya inasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu Adonai Echad. Shema Yisrael, Yahweh Elohenu Yahweh Echad. Maneno haya ni maneno ya kwanza kabisa anayoambiwa mtoto wa Kiisraeli, mtoto wa Kiyahudi anapozaliwa, anaambiwa sikiliza ee Israeli, Bwana. Na unapoangalia neno Bwana katika linapoandikwa katika herufi kubwa Bwana, kwenye tafsiri za Kiingereza wanaandika Lord, kwenye maandishi makubwa kabisa Lord, maana yake tunaambiwa kwamba ni hilo jina takatifu sana la Mwenyezi Mungu ambalo kwa Kiebrania ni Yahweh au Yehova. Kwa hivyo unapolitizama hili neno katika dibaji ya Biblia inakueleza wazi kabisa, unapolitumia neno unapoliona limeandikwa kwenye neno hili kwenye herufi kubwa hivyo, maana yake linaashiria neno jina takatifu sana la Mwenyezi Mungu ambalo ni Yahweh au Yehova. Wana wa Israeli walikuwa na utaratibu wa kutolisema jina la Mwenyezi Mungu, na hata aya hii katika Kiebrania inasema Shema Yisrael, Yahweh Elohenu Yahweh Echad. Sasa pale kwenye Yahweh au Yehova, wana wa Israeli walikuwa wakiweka neno Adonai katika usomaji. Ndio maana utasikia wakisema Shema Yisrael Adonai Elohenu Adonai Echad. Sasa hile neno Adonai pale, neno Bwana wameliweka pale, lakini katika matini ni neno Yahweh, Yehova.
Kwa nini wana Israeli walikuwa wanafanya hivi? Kwa sababu hawakutaka kulitaja jina la Mwenyezi Mungu bure, waliogopa na kuliheshimu jina la Mwenyezi Mungu. Na mpaka leo hii utapata kwamba Wayahudi badala ya kulitaja jina Yawe watasema Adonai ama watasema Hashem, ya jina likiashiria jina la Mwenyezi Mungu. Basi andiko la kwanza kabisa mwana wa Israeli wanapojifundisha wanasema kwamba sikiliza ee Israeli, na haya maneno anayasema Musa akiwaambia wana wa Israeli, sikiliza ee Israeli, Bwana Mungu wenu, Yehova Mungu wenu ni Bwana mmoja. Sasa neno ambalo limetumika katika mmoja hapa ni neno hechad. Hili neno hechad wanachuoni wanatueleza ni neno ambalo ni neno pana. Katika Kiingereza naweza nikatumia neno compound oneness. Kwa maana Biblia inasema kwamba Adamu na Hawa wakawa mmoja, wakawa mwili mmoja. Hechad, imetumika neno hechad pale. Haina maana kwamba Adamu ndiye Hawa, isipokuwa wamefanyika mmoja. Limetumika pale neno hechad. Nitakuja kuelezea maana yake baadaye, kwa sababu lipo neno la Kiebrania ambalo linamaanisha absolute oneness ambalo ni hahad, lakini halikutumika hili neno hahad, limetumika neno hehad. Sasa kwa nini limetumika neno hili halikutumika neno yakid ama yahid ambalo ndilo neno la moja kwa Kiebrania, lakini limetumika neno hehad? Kwa nini? Nitalizungumzia hilo baadaye. Lakini maandiko yako wazi kwamba tangia nyakati za Musa wana wa Israeli walitambua kwamba Mungu ni mmoja. Ukija katika hii sura ya 6, Kumbukumbu ya Taurati sura ya 6 aya yake ni ya 13, neno la Bwana linasema hivi: mche Yawe Mungu wako ndiye utakayemtumikia na kuapa kwa jina lake. Umche Yawe Mungu wako, umche Bwana Mungu wako, umche Yehova Mungu wako na kuapa kwa jina lake. Yeye ndiye utakayemtumikia. Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu katika aya ya 14, msifuate miungu mingine katika miungu ya mataifa wakukuzungukao, kwani Bwana Mungu wako aliye kati yako ni Mungu mwenye wivu, isije ikawaka juu yako asira ya Bwana, asira ya Yawe, asira ya Yehova Mungu wako, akakuangamiza kutoka katika uso wa nchi. Kwa hivyo Bwana wa Israeli hapa vile vile wameelezwa kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, na hili ni jambo ambalo lipo katika Taurati. Mungu ni mmoja. Ukija katika kitabu cha Isaya, ninakwenda katika manabii sasa. Au hapo nimekusomea nyakati za Taurati ikatangaza kwamba Mungu ni mmoja. Ukija katika nyakati za Isaya, Isaya vile vile ametangaza kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Isaya haswa ukisoma kuanzia sura ile ya 40 hadi sura ya 48, Mungu anajikweza, Mungu anajitangaza na kusema kwamba yeye hana mfano katika miungu yote ya ulimwenguni. Na Mungu anajigamba kwa utakatifu wake na kusema kwamba hana wa kulinganishwa naye. Katika Isaya sura ya 43, sura ya 43 aya yake ya 10, Mwenyezi Mungu anasema kupitia kwa kinywa cha nabii Isaya, anasema, ninyi ni mashahidi wangu, asema Yawe, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu hapatakuwepo mwingine. Sikiliza maneno haya. Mungu anasema, fahamuni ya kwamba mimi Yawe, mimi Yehova, mimi ndiye. Hili ni neno kuu sana katika wana wa Israeli. Wakati Mungu anamwambia Musa kwamba nakutuma sasa uende katika wana wa Israeli, Bani Israeli walioko Misri, unende ukawaambie kwamba Mungu wa baba zenu, Mungu wa Isaka, Yakobo na Mungu wa Ibrahimu amenituma kwenu.
Musa anamwambia Mungu, sawa, nitakapokwenda kule wataniuliza jina lake huyu Mungu aliyokuambia huje kwetu, jina lake nani? Kwa nini wana wa Israeli waulize swali hili? Kwa sababu walifahamu kwamba ipo miungu wengi. Kulikuwepo na miungu nyingi nyakati za Musa. Ndiposa anamwambia Mungu, hivi nitakapofika kwa wana wa Israeli wakaniuliza Mungu aliyekutuma jina lake nani, niwaambieje? Mungu anamwambia Musa, kalamullah, anamwambiaje? Anamwambia nenda kawaambie mimi ndiye, mimi niko ambaye niko, waambie mimi niko amenituma kwenu. Kwa maana hiyo kwamba yupo Mungu wa kweli wa pekee ambaye ni kinyume na miungu ambayo walikuwa wakiabudu kule Misri, miungu ambayo baba zao hawakuifahamu. Kwa hivyo unaposema kwamba Mungu ni mmoja, si tatizo. Lazima tumfahamu huyu Mungu mmoja yupi? Sababu Mungu anasema usiwe na Mungu mwingine zaidi ya mimi. Bimaana yawezekana hukawa na Mungu mwingine, ni mmoja, lakini ni Mungu tofauti na yule Mungu aliyejifunua kwa Bani Israeli. Ni tofauti na yule Mungu aliyejidhihirisha, Mungu wa Isaka, Yakobo na Ibrahimu. Kwa hivyo manabii tokea wakati wa Musa wametangaza Mungu, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Hakaja Isaya na yeye vile vile anatangaza Mwenyezi Mungu ni mmoja. Katika sura ya 42 Isaya aya yake ya 10, Mungu anasema hivi, aya ya 8 samahani. Anasema mimi ndimi Bwana, mimi ndimi Mungu, mimi ndimi Yawe Yehova, wala sina mwingine, na utukufu wangu sitoshiriki na mwingine. Hawezi akashiriki utukufu wake na mwingine. Na huu ndio ujumbe ambao umetangazwa na Nabii Isaya. Si Isaya tu, Yeremia naye katika Yeremia sura ya 10, nitaanza kusoma kuanzia aya ile aya ya 10. Nabii Yeremia anasema hivi: bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele. Bali Yawe, bali Bwana, katika herufi kubwa ambalo tumelisema, ukiliona jina hili kwenye herufi kubwa maana yake ni Yawe. Sasa jambo hili kwanza mimi lilianza kunikanganya kwa sababu nilipoanza kusoma Biblia na kupata andiko hili Yawe Yehova, nilijiuliza kwa nini hili neno Yehova Yawe halipo ndani ya msahafu, ndani ya Qur'ani halipo neno hili. Lakini maandiko yanasema kwali bali Bwana ndiye Mungu wa kweli. Bimaana kuna miungu wengine, lakini Yawe ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, ndiye mfalme wa milele. Hizi ni miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu. Mbele za ghadhabu yake nchi yatetemeka, wala mataifa hawawezi kustahimili hasira yake. Aya ya 11 anasema Nabii Yeremia, mtawaambia hivi, miungu hiyo isiyofanya mbingu na nchi, hiyo itaangamia katika nchi, nayo itatoweka chini ya mbingu. Ameiumba dunia kwa uweza wake, ameudhibitisha ulimwengu kwa hekima yake, na kwa ufahamu wake amezitanda mbingu. Mungu anasema amezitanda mbingu. Huyu ndiye muumba wa kila kitu kilichopo. Hivyo ukiona miungu wengine isiyoumba chochote hata nzi, huyo si Mungu. Mungu wa kweli ana sifa ya uumbaji. Mungu wa kweli ndiye yule aliyesababisha kila kitu kiwepo. Yeye hakuumbwa. Ukipata Mungu aliyeumbwa, huyo sio Mungu wa kweli. Huu ndio mtazamo wa Agano la Kale. Manabii wote wametangaza jambo hili kwamba Mungu ni mmoja. Ukija katika Agano Jipya, maandiko vile vile yamezidi kuthibitisha jambo hili kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Katika Yohana 17 aya yake ya 3 ni andiko ambalo wanalipenda watu wengi sana, haswa waendesha mihadhara. Andiko linasema kwamba na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Hivyo maandiko bado yanabakia pale pale kwamba Mungu ni wa pekee tena wa kweli. Huo ndio uzima wa milele. Sio hayo tu. Ukisoma katika Mathayo sura ya 4, samani. Mathayo sura ya 4, pale Bwana Yesu anapokwenda kujaribiwa na Ibilisi. Ibilisi alimchukua katika hekalu, anamwambia jirushe, nitakupa fahari hii yote. Mungu ataagiza malaika wakuchukue. Anamtaka Bwana Yesu, anamjaribu Bwana Yesu ili kwamba Yesu akaanguke na kumsujudia. Maandiko yanasema nini? Katika aya ya 10 Bwana Yesu alimwambia Shetani maneno haya. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Maneno haya ambayo anayenukuu Yesu akimweleza Shetani ni maneno yale tuliyoyasoma katika Kumbukumbu ya Taurati sura yake ya 6 aya ya 13, kwamba anayestahili kuabudiwa, kusujudiwa kwa pekee, sijida ya ibada ni Mwenyezi Mungu, ni Yawe tu. Ndiposa Yesu anamwambia Shetani, imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Huu ndiyo mtazamo wa Agano Jipya. Maneno haya tunayapata kwenye Injili. Hata pale yule jamaa alipomwendea Yesu na kumuuliza, kumwambia Yesu, nifanyeje nipate uzima wa milele? Katika amri zote hipi amri kubwa? Marko sura ya 12 aya 28. Alimsikia Yesu akifundisha, akamuuliza Bwana Yesu, hipi katika amri zote hipi iliyo kuu? Bwana Yesu anamwambia, sikiza ee Israeli, imeandikwa, sikiza ee Israeli, Bwana Yahweh Yehova Bwana Mungu wenu ni Bwana mmoja. Hii ndiyo amri ambayo iliyo kuu. Ukija katika manabii, katika mitume wa Yesu baada ya Yesu, nao wamefundisha jambo hili kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 aya yake ya 5. Timotheo wa kwanza sura ya 2 aya ya 5. Maandiko yanasema hivi: kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mwenyezi Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Sasa hili andiko wanalipenda sana haswa watu wa miadhara pasina kulifahamu andiko hili linasema nini. Mara nyingi watu wanapenda kumlimbikizia Paulo shutuma za kusema, unaona Paulo ndio aliyempandisha Yesu kuwa Mungu, ndiye aliyemfanya kuwa Mungu. Lakini hebu sikiliza maneno haya anayeandika Paulo baada ya Bwana Yesu kuwa amepanda kuelekea mbinguni. Anasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Mstari wa 6 anasema ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ni ukombozi kwa mwanadamu, kwa ajili ya wote, akashuhudiwa kwa majira yake. Kwa hivyo kimsingi hapa ukisoma kuanzia Agano la Kale hadi Agano Jipya utapata fundisho hili ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Lakini kama nimalize kwa kauli hii, ukisoma Kumbukumbu ya Taurati sura ya 6 aya ya 4 ambayo nilitangulia kwa kuanza somo hili, Mungu anasema Shimai Israel Adonai Elohinu Adonai Echad. Shimai Israel Yahweh Elohenu Yahweh Echad. Nimesema neno alilolitumia pale ni Echad, ambalo ni neno ambalo linamaanisha umoja, lakini ni umoja ambao kwa Kiingereza naweza nikasema compound oneness, sio absolute oneness, ikiwa na maana kwamba lipo neno la Kiebrania Yahid ambalo linamaanisha moja, ambalo Mwenyezi Mungu hakulitumia katika haya hizi. Nini maana yake? Tutakuja kuangalia katika sehemu ya tatu. Lakini sehemu hii nimetaka kudhihirisha kwamba tangia Agano la Kale mpaka ukija zama za Zaburi, ukija zama za manabii, wote kwa jumla wametangaza Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Ukija katika Agano Jipya, huu ndio mtazamo uliofundishwa ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Na tunaposema kwamba Yesu ni Mungu, hatuna maana kwamba ni Mungu wa pili. Tunaposema kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, hatuna maana kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu wa tatu. Ndiposa nikatangulia kusema kwamba Qur'ani inaposema, ewe Isa, je, uliwaambia watu wakufanye wewe na mama yako kuwa miungu badala ya Mwenyezi Mungu? Isa atasema, hapana, umetakasika Mwenyezi Mungu, mimi unayajua yaliyomo nafsini mwangu, mimi siyajui yaliyomo nafsini mwako. Ningalisema bila shaka ungelijua. Sikuambia lolote isipokuwa yale ulioniamrisha, na mie sikuwa lolote isipokuwa ni muonyaji juu yao nilipokuwa ningali nao. Lakini falama tawafaitani, uliponifisha, uliponitimizia muda wangu wa kuishi, ukabaki wewe Mwenyezi Mungu kuwa ndiye mchungaji juu yao. Anayasema maneno hayo Isa alayhi salam siku ya Kiyama. Utapata kwamba utatu ambao unapingwa ndani ya Qur'ani ni tofauti kabisa na utatu ambao umefundishwa ndani ya Biblia. Lakini utatu uliofundishwa ndani ya Biblia, msingi wake kwanza kabisa lazima uamini Mungu ni mmoja. Nitakuja katika kipengele cha pili majaliwa tuweze sasa kuanza kutizama kuanzia Agano la Kale ujio mpaka Agano Jipya, swala hili la kusema kwamba Mungu ni mmoja ambaye amejidhihirisha katika nafsi tatu kama Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hawa si miungu mitatu, kwa sababu nimeonyesha kwamba tangia nyakati za Taurati, nyakati za Musa, mpaka nyakati za Zaburi na nyakati za manabii na hata mitume wa Bwana Yesu, wote wameshikilia imani hii ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, wala hana mshirika, wala hana wa kufanana naye. Hili ni jambo ambalo lipo wazi. Mungu anasema mtanifananisha na nani? Hana wa kufanana naye. Basi nifikie pale tu kwa siku ya leo. Bwana akipenda nitakuja katika sehemu ya pili, ya sehemu ya tatu samahani, niweze kutizama swala hili, na tutaangalia katika vipengele tofauti tofauti mpaka tuje katika Agano Jipya, na hatua kwa hatua, shibli kwa shibli, ili niweze kukufahamisha namna gani Mungu alivyojidhihirisha ndani ya Biblia kama Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Wala hili si fundisho la kipagani, wala si fundisho ambalo watu walilibuni, lakini ni fundisho ambalo limekuwepo katika Biblia tangia mwanzo. Bwana wa mbinguni akubariki, na asante sana kwa kunitizama, asante kwa mchango wenu, na shukuru sana. Labda kwa kumaliza tu niweze kutizama wale ambao mmetoa michango yenu. Labda nipitie moja kwa moja. Asante sana ndugu yangu Di Mateo, na kushukuru kwa mchango wako, pamoja na wote ambao mmechangia. Basi Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Shukran.